Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa msikilizaji. Naendelea na somo la kiroho ambalo nazungumzia vigezo ambavyo mwanamke wa aina yeyote anatakiwa kuwa navyo ili kuolewa na mwanamume wa aina fulani. Ninapozungumza hivyo kibiblia, ina maana kwamba mwanaume aliumbwa na Mungu mwenyewe akaona kwamba amsababishie au kumuumbia hali ya kuto kujitosheleza. Hiyo hali aliyoiumba mwenyewe akaamua kumtengeneza mwanamke ili aje aitosheleze hiyo hali aliyoitengeneza Mungu mwenyewe. Na nimezungumzia kipengele cha kwanza nikamaliza kukieleza, na muda huu naenda kuzungumzia kipengele cha pili au sehemu ya pili ya kigezo ambacho mwanamke anatakiwa kuwa nacho ili aolewe na mwanamume wa aina fulani. Maanake kuna wa aina tofauti ya wanaume wenye maono tofauti, wenye mitazamo tofauti, wenye fikra, wenye maono tofauti. Sasa ni lazima kuwe na vigezo hivi kuzingatiwa kibiblia, na kigezo kinachofuata ni kwamba mwanamke ni lazima awe anaendana na huyo mwanamume ili kuolewa naye. Lazima mwanamke awe anaendana, Kiingereza wanasema adaptable, awe anaendana na huyo mwanamume ili aweze kuolewa naye. Na nilikukataza kwamba mambo ya kuangalia umbo, sura, weupe, weusi, elimu, cheo cha kazi imewaletea watu wengi madhara yasiyofutika. Na ukumbuke kwamba ukikosea kwenye eneo la ndoa umeharibu maisha yako sehemu kubwa, kwa sababu ndoa nyingi zinaanza wakati ambapo mtu anakwenda kutimiza maono yake aliyoitiwa na Mungu, makusudi ya maisha yake. Sasa ukikosea kwa kufuata umbo la mwanamke, sura ya mwanamke, anavyojua kujipamba au kujitengeneza, shape na vitu kama hivyo, utapata shida sana katika maisha yako. Ukifuata rangi ya mwanamke utapata shida sana katika maisha yako, na watu wengi wamepata shida, wanalia mpaka leo. Hata wapo watumishi wa Mungu walio hai wamepata shida sana na pigo kubwa katika masuala mazima ya kuoa na masuala mazima ya kuolewa, ni kwa sababu hawakuzingatia haya mambo msingi. Hivyo mwanamke kuendana na mwanamume ina maana gani? Inasema adaptable. Anaweza kuendana. Neno kuendana na mwanamume, mwanamke anaendana na mwanamume ina maana nyingi, lakini maana ya kwanza neno kuendana ni kwamba anaweza kwa muda kuendelea kubadilika kitabia. Manake sasa huyu mwanamke ataolewa na mwanamume fulani, akishaolewa, je, atakuwa na uwezo wa kubadilika kwa muda unavyoenda ili aendane naye kitabia? Haleluya. Aendane naye kimtazamo. Haleluya. Ili aweze kukimu au kukidhi mahitaji ya hali mpya ya kuwa kwenye ndoa. Kwa maana halisi unakuta wanawake wengine wanaweza wakaolewa, wanabaki kuwa mabinti hata kwenye ndoa, wanabaki kuwa na akili za watoto, akili za wasichana wa mtaani. Fikira, matendo na tabia ni kama mtu ambaye yuko mtaani, hajawahi kubadilika, hajawahi kusogea, hajawahi kuwa katika hali ya kuendana na tabia ambazo zipo katika mwanaume au maisha ambayo yameanza ya ndoa. Sasa neno kuendana lina maana nzito sana. Haleluya. Kwamba ikiwa mwanamke anaolewa na mwanamume wa aina fulani, ni lazima awe na hali ya kuweza kubadilika kitabia na kimtazamo ili aweze kukidhi na kufanikisha katika hali mpya anayoingia katika ndoa. Haleluya. Nafikiri umeelewa kwamba kunahitajika kuwa na uchunguzi wa kina. Je, huyu mwanamke ninamuoa, huyu mwanamke ninamuoa. Je, mwanamke unataka kuolewa, unaweza kubadilika kwa muda kitabia na kimtazamo ili uendane na kufanikisha hali mpya utakayoingia ndani katika ndoa? Maanake utaweza kubadilika katika mfumo wa tabia na mtazamo kwa muda ili kwamba uweze kufanikisha hali mpya utakayoingia ndani ya ndoa, kwa sababu maisha ya ubinti, maisha ya usichana si maisha ya kwenye ndoa, ni vitu viwili tofauti. Tabia ambazo utakuwa nazo ukiwa binti, tabia ambazo utakuwa nazo ukiwa kwenu nyumbani, ukiwa unacheza na mabinti wenzako, ukiwa unasoma na mabinti wenzako, sio tabia ambazo utazibeba na kuja nazo kwenye ndoa. Mtazamo uliokuwa nao ukiwa peke yako kama binti hauwezi kuja nao kwenye ndoa. Hauwezi kutoka na ule mtazamo wa mwanachuo, mwana sijui tamthilia, sijui mwana nani, mwanaharakati wa chama fulani, ukaja na mtazamo ule ukiwa peke yako unakuja nao kwenye ndoa. Ni vitu viwili tofauti. Sasa utaweza kubadilika kitabia, na tabia zina nguvu sana katika ndoa, kwa sababu ndoa haziendi kuishi roho. Watu wanaishi kimwili kabisa katika ndoa. Kwa hivyo lazima mtu awe anajua tabia zitakuwa na nguvu sana katika maisha yake. Tabia zitakuwa na nguvu kubwa sana katika maisha ya mtu. Tabia zitakuwa zina nguvu sana katika maisha ya mwanandoa. Sasa lazima mwanamke ambaye anataka kuolewa na mwanaume fulani awe na uwezo huo wa kuendana kitabia. Na kuendana kitabia na kimtazamo ni kwamba anaweza akaingia kwenye ndoa kwa muda unavyoendelea anaendelea kubadilika kitabia na kimtazamo ili aweze kukaa katika mfumo mpya wa ndoa aliyoingia, aweze kukaa katika mfumo ambao utaendana na yule mwanamume. Sasa maanake wanaume wanapochagua wanawake lazima wawe makini kwamba mtu huyu kihalisia anaweza akaja na mabadiliko, akabadilika, akawa katika hali bora kuliko nilivyomkuta. Na je, mwanamke unaweza kuolewa na mwanaume fulani alafu ukaenda na ukabadilika kitabia, kifikra, kimtazamo? Unaweza ukaendelea kubadilika mpaka ufike mahali ufanikishe hiyo ndoa, ufanikishe maisha mapya ambayo umeingia. Unaweza ukafikia mahali kama hapo. Je, unaweza? Kwa sababu ni lazima kuendana, na kuendana kuna maana nzito sana. Na kwa maana nyingine pia kuendana ni lazima uelewe kwamba kuna maana nzito kama vile kuweza kubadilisha kitu fulani ili kiweze kuweza kukubalika au kiweze kuwa katika hali ya kufaa. Kubadilisha kitu fulani ili kiwe katika hali ya kufaa kwa ajili ya kusudi tofauti. Ulipokuwa peke yako kama mwanamke, ulikuwa na makusudi yako, ulikuwa na mwenendo wako, ulikuwa na maisha yako, kuna vitu ulikuwa unavitaka uifanye kama wewe. Unapoingia kwenye ndoa, ni lazima hii tabia ijulikane kwa mwanamume kwamba unaweza ukaingia katika ndoa pamoja na yeye, lakini ukabadilika ili uweze kukidhi mahitaji ya kuwa kwenye ndoa kwa kusudi tofauti. Huenda kusudi ambalo ulikuwa nalo kama mwanamke lilikuwa ni tofauti, kusudi ambalo alikuwa nalo mwanamke lilikuwa ni tofauti. Sasa anaolewa, anaenda mahali kwingine, na huenda kuna kusudi tofauti katika eneo analokwenda kuolewa. Katika maisha ya yule mwanamume anayekwenda kuolewa naye kuna kusudi tofauti ambalo si kama hilo ambalo alikuwa ameliwekeza au amezingatia kwenye maisha yake. Kama anaenda upande wa pili, ni lazima aende akiwa na na hali ya kuweza kufaa katika kutimiza kusudi tofauti katika ndoa na maisha yale, tofauti na alivyokuwa anakusudia yeye kabla ya kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ni lazima uelewe ndoa ina mambo ya ajabu sana. Kama watu wanazingatia tu, nitamuoa mwanamke amependeza sura, huyo nikimpata ana shape nzuri, anajua kutengeneza nywele vizuri, anajua kupaka vizuri oil na rangi, anajua kutengeneza kucha, anajua kutengeneza, anajua kuvaa na kuonyesha umbo lake. Kama utazingatia hayo, utakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kuangamiza maisha yako, kwa sababu mwanamke ili apate kuolewa na mwanamume fulani ni lazima awe na hii hali ya kuendana, kwa maana kwamba anaweza kufaa katika kutimiza kusudi tofauti. Maana ukiingia kwenye ndoa hautaendelea na kusudi ulilokuwa nalo, kwa maana ya kwamba kwa mtindo uliokuwa unaishi na kusudi ambalo ulikuwa unaliendesha, huenda ulikuwa unaliendesha kwa namna fulani. Lakini unapofika kwenye ndoa lazima mwanamke ajue kwamba atakuja kukutana na kusudi ambalo mwanamume analo. Na mwanamume huyu ameitwa na Mungu, huenda ni mtumishi wa Mungu, ni nabii, ni mtume, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni mwimbaji, ni mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa namna fulani. Sasa lazima atakapoingia yeye aje kuendana na yale maono, aweze kukidhi hali fulani ya kutimiza lile ambalo alilikuta, kwa sababu ni lazima aingie na awe chachu, awe ni baraka, niseme ni chachu baraka, awe ni mojawapo ya virutubisho vya kuzidisha kutimiza hili kusudi ambalo tayari mwanamume alikuwa nalo. Sasa unaweza kuona kwamba mwanamke anayehitajika kuolewa na mwanamume anatakiwa kuzingatiwa sana katika mambo haya, la sivyo mwanamume ataoa, itafungwa ndoa kubwa, watu watasherekea, watakula, watakunywa, watavaa, mambo yatakwenda vizuri, lakini maisha yakianza, kila kitu kinaharibika. Mnajiuliza ni kwa nini mambo ya mwanamume huyu yameharibika yote? Kwa nini kila kitu kimeharibika? Kwa nini maisha yake yameharibika? Kwa nini uchumi imeharibika? Kwa nini pesa hamna? Kwa nini hakuna maisha? Kwa nini huduma imeharibika? Shida ni kwamba huyu aliyeolewa huenda hakuwa na hali ya kuweza kubadilika ili kuweza kufaa kusudi tofauti katika maisha ya huyu mwanamume. Kwa maana halisi unaweza kuona kwamba mwenye kusudi la kwanza katika maisha ya ndoa ni mwanamume. Mwanamke anakuja kufaa hilo kusudi. Haleluya. Tuelewane vizuri sana. Aliyekabidhiwa maono kwenye bustani ya Eden ni mwanamume. Hawa alikuja kuwa msaidizi katika kusudi hilo. Na hivyo lazima ieleweke katika ndoa kuna msingi wa namna hiyo. Hivyo mwanamke anapokuja haji tu na makusudi yake, ila anakuja kuyakuta makusudi yaliyowekwa tayari katika mwanamume na yapo yanafanya kazi. Anaweza kubadilika na kuendana na hayo makusudi. Watu hubadilisha dini, watu hubadilisha madhehebu, lakini kubadilisha madhehebu haina maana umebadilisha tabia, haina maana umezingatia makusudi. Hapana, haya ni mambo ya nje sana. Ni lazima kujua kwamba mwanamke lazima awe na uwezo wa kubadilika na kuendana na makusudi ambayo tayari yamo katika ndoa na katika maisha ya yule mwanamume. Hii ni Biblia Takatifu. Kwa maana maneno mengine ni kwamba kuendana ina maana kuwa na uwezo wa kubadilika ili kuweza kuwa na mafanikio katika hali mpya na mazingira mapya, kwamba sasa nilikuwa binti, sasa nimeolewa kwa huyu mwanamume, nimekuwa mwanamke au mke wa mtu. Sasa ninapoanza kuwa mke wa mtu ni lazima niwe na uwezo wa kuendana kwa kubadilika, na kule kubadilika kunafanya niweze kufanikisha mazingira mapya, hiyo ndoa, makusudi yaliyomo katika hiyo ndoa, katika maisha ya huyo mwanaume alichokusudia kukifanya. Nitoe mfano kwamba ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Lazima huyo mwanamke awe na uwezo wa kubadilika na kufika mahali kufanikisha hali mpya itakayokuwepo katika maisha ya huyo mwanamume. Na ndio maana wanakuambia Waingereza, behind a successful man there is a woman. Kwa maana halisi kwamba ukiona mwanamume amefanikiwa baada ya kuoa na kuendelea kufanikiwa, ujue mwanamke huyu alikuja akiwa ni mtu sahihi pia, anayefaa, anayeendana na kile kitu ambacho alikikuta. La sivyo unakuta wanaume wengi wanaoa, alafu mambo yameishia pale, kila kitu kimeharibika, huduma imeharibika, uchumi umekatika, kila kitu kimeharibika, maisha yamegoma, yani kila kitu kimeharibika, kwa sababu kuna swala la kuto kuzingatia mambo ya kuendana. Wanaume wengi, niwaambie tu ukweli, mna matatizo, tuna matatizo ya ajabu. Tunaangalia sura, umbo la wanawake, namna wanavyojitengeneza na kujipamba. Hatujui kwamba mtu huyu amebeba kusudi gani ndani ya maisha yake. Nilikutana na mtu aliniambia, mimi nilioa mwanamke sikujua ni mchawi. Baada ya kuwa nimemuoa kila kitu kiliharibika. Na nikamuuliza, kwani ulikuwa haujawahi kuona chochote au kusikia taarifa za mtu huyu? Anasema alitafutiwa na mama mchungaji, akapewa, naye akakubali kuoa, na Mungu akamuonya, lakini hakusikia. Nataka niseme hivi, hili ni tatizo ambalo linasumbua watu wengi, na kwa sababu hiyo nasema katika jina la Yesu, kwa sababu hiyo ninayozungumza ni kwamba ni lazima mwanamume atafute mtu ambaye anaendana naye ili kumuoa. Atafute mtu anayeendana naye. Biblia imeruhusu mwanamume kutafuta mwanamke. Haijaruhusu mwanamke kumtafuta mwanamume, ila mwanamume ameruhusiwa kabisa kufuatilia. Unajua ukitafuta kitu sio unaelewa, hauwezi tu ukakurupuka unasema nimepata. Unatafuta, utachunguza, utaangalia. Kama ni kuomba, omba hasa. Kama ni kumsikiliza Mungu utamsikiliza, kwa maana unatafuta. Kama ni kumwangalia mtu tabia, kama sitaendana na wewe, unajua, unaelewa, unafuatilia kila kitu, kwa sababu unatafuta. Mtu anayetafuta mpaka anapata, wanasema hachoki. Sasa ni lazima mtu atafute. Ukisikia kitu kimepotea kinatafutwa, au kinatafutwa ili kikifae mahali fulani, lazima kutafuta. Sasa mwanamume anatakiwa awe katika hali hiyo ya kutafuta, na katika kutafuta lazima atafute mtu ambaye anaendana naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mwanamke ni lazima awe anaweza kuwa ana vitu vinavyoweza kukamilisha au kutimiza mambo fulani katika maisha ya mwanamume. Haleluya. Na unaelewa kwamba katika hali ya kumuoa mwanamke, lazima mwanamke awe katika hali ya kuweza kutimiza vitu fulani, kuwa na vitu ambavyo vinaweza kuwa vilikuwa vinatafutwa katika maisha ya huyo mwanamume ili viweze kujazwa na kutoshelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kiingereza wanasema complementary. Kwa namna ambavyo Mungu alimuumba mwanamume, alisema pia ni lazima awe ana hali ya kuendana, lakini pia awe na hali ya kubadilika na kuwa na mfumo ambao unaweza kuendana na huyo mwanamume katika ndoa. Sasa katika kipengele hiki cha tatu unagundua kwamba mwanamke ni lazima awe na ishara fulani ya kwamba anamhitaji huyo mwanamume kweli. Admire ni ile hali ya kumuhitaji. Ana shauku kabisa ya kuwa na huyo mwanamume kuwa mume wake. Unajua mambo ya kudanganyana kwenye midomo yanasumbua kanisa na watu wa mataifa. I love you, I love you, nakupenda, nakupenda, nakupenda kama samaki wa pekee baharini, nakupenda kama kitunguu pekee sokoni, nakupenda kama sijui, unajua kuna mambo ya ajabu sana. Nakupenda kama sijui samaki wa pekee baharini, kama nyanya ya pekee kwenye shamba la bustani. Mambo ya ajabu. Maneno sio upendo. Sawa, kwa wakati mwingine yanatumika kama ishara ya upendo, lakini nataka niseme mwanamume ili apate kuishi na mwanamke vizuri, huyu mwanamke ni lazima awe na hali. Pengine kabla hajachumbiwa alikuwa hana, lakini anapoanza kuchumbiwa na tayari taratibu zinawekwa, Huyu mwanamke lazima abadilike katika moyo wake, awe na hali ya kumuhitaji, awe na hali ya yani awe katika hali ya upendo wa ndani, awe na hali fulani ya kumuhitaji kwa dhati. Moyo wake una shauku ya kuwa na huyu mwanamume. Hiyo ndoa itakuwa nzuri kwa sababu ndivyo Biblia inavyoamuru. Haleluya. Na ni lazima mwanamke awe katika hali ya kusema, awe na uwezo wa kuzungumza mambo mema. Huyu mwanamke lazima awe na hali ya tabia ya kuzungumza mambo mema kwa habari ya mme wake mtarajiwa. Na akishaolewa pia atasema mema kuhusu mwanamume huyo. Unaweza ukagundua kuna watu ambao wakiwa wa mabinti wanawazungumza vijana fulani vibaya sana. Wakiwa kwenye mahusiano, wakiwa ni wadada wameshapata waume, wanataka kuolewa, wanakuwa wanazungumza vitu vibaya sana kuhusu wanaume hao. Huwezi kufikiri hivyo kwamba wakifika kwenye ndoa watabadilika. Hapana. Ni lazima mwanamke akitaka kuolewa na mwanamume awe na tabia ambayo anamsema vyema mme wake mtarajiwa. Anamsema vyema kwa ndugu, jamii, kanisa, watakatifu, majirani, marafiki zake, anamsema vizuri. Na vivyo hivyo akishaolewa anatakiwa awe na tabia hiyo zaidi. Awe na uwezo wa kumsema mme wake vizuri, kumsema kwa majirani, ndugu zake vizuri, wazazi wakwe vizuri, kwa watoto wenzake vizuri, familia vizuri, kanisa, taifa. Awe na uwezo wa kusema vizuri kuhusu mme wake. Hii ni tabia ambayo Mungu ameiumba, lazima iwepo. Kama mwanamke hatamsema vizuri mme wake, hiyo ndoa haitakuwa salama. Na inaanza kwa kumuhitaji kwa dhati, kwa kumuhitaji kwamba kweli awe mme wangu, aishi na mimi. Hii ni tabia ambayo lazima mwanamme aione ndani ya mwanamke. Huyu mwanamke anahitaji kuishi na yeye kweli, anahitaji kuwa naye kabisa karibu, anahitaji kuzungumza naye na kuishi naye, wazae naye watoto, anahitaji kweli? Au ni mtu anakuja kutafuta pesa, sifa, mali, alafu anakimbia. Leo mnaona ndoa zinaharibika kwa sababu watu hawazingatii mambo haya. Na ni lazima huyo mwanamke awe na tabia ya kumsema huyu mwanamume mtarajiwa vizuri. Na kwa lugha rahisi pia, akishaolewa awe na tabia hiyo ya kumsema huyo mwanamume vizuri. Hiyo ndoa itadumu. Hiyo ndoa itakuwa ya furaha. Hiyo ndoa itakuwa ya amani. Hiyo ndoa itakuwa ya nguvu. Lakini kama mwanamke hawezi kumsema vizuri mwanamume alafu wanaoana, hiyo ni kesi ya jehanamu. Kama atapiga simu kwa wakwe, atapiga simu kwa wazazi, atapiga simu kwa ndugu, atapiga simu kwa watoto, atapiga simu kwa ndugu zake, anawaambia vibaya kuhusu huyu mwanamume, asiolewe naye. Na hata akiolewa hatabadilika, ataendelea kupiga simu. Ukisafiri, ukienda popote, anapiga simu, anaongea vitu vibaya, anasema ulivyo mbaya, unavyomnyanyasa, unavyofanya vitu gani. Atazungumza mpaka mambo ya siri za ndoa kwa watu wengine. Ni kwa sababu huyu mwanamke hana hii tabia, haendani na wewe, hakufanani. Kwa sababu kama mtu anakufanana hawezi kusema vibaya mahali popote. Lazima mwanamke ukitaka kumuoa ana uwezo wa kusema vizuri kwa ndugu zake, ana uwezo wa kusema vizuri kanisani, kwenye huduma, kwa watumishi wenza. Anaweza kukusema popote vizuri, hata kama una matatizo anakusema vizuri. Huyo ni mwanamke utaishi naye kwenye ndoa. Akuseme vizuri, akusifu. Huyo ni mme wangu, nampenda sana, huyo ni mme wangu. Kama atakusifu kwa wanadamu, atakusifu kwa watu, atakusifu hata kwenye maombi, atakuombea vizuri. Atasema Mungu mpe mme wangu siku nyingi za kuishi, mpe mme wangu maisha mazuri, mponye, mtie nguvu. Atakuombea vyema. Sasa kama atakusema vibaya, hawezi kukusifu, hawezi kusemea mambo mema kuhusu. Kila siku akizungumza na watu anatoa siri za ndoa, anasema mambo mabaya, anasema sijui nini, hauna nguvu za kiume, sijui hauna hiki, mara hauna hiki, mara hauna pesa, mara anasema sijui nini, mambo mengi. Ukiona mwanamke yuko vile, ni vizuri kujua umeshajiingiza kwenye matatizo. Haleluya. Na ukiona binti au dada anasema kijana fulani vibaya na bado hawajaoana, niseme ukweli, haitakuwa ndoa nzuri. Ni ndoa mbaya katika ndoa Duniani. Ni ndoa mbaya sana hiyo. Na uelewe kwamba tabia za binti au dada ambaye hajaolewa huwa mara nyingi hazibadiliki sana akiolewa. Ni wachache ambao hushtuka mpaka wakemewe, wafundishwe, wakae kwenye vikao na wachungaji, waelekezwe, wengine wakemewe, pengine ndoa zivunjike ndio ziungwe tena, kwa sababu wanakuja na tabia ambazo ndio zimekaa ndani yao. Kuja kumbadilisha mtu sasa aanze kuongea polepole na ni mkali ni vigumu, kwa sababu hicho kitu kitakuwa kimeishi ndani yake. Aya, mtu hawezi kuongea vizuri kuhusu wazazi wake tu, hawezi kuongea vizuri kuhusu ndugu zake. Wewe ndiye ataweza kuongea nawe vizuri? Akitoka tu pembeni anasema huyu mwanamume amekuja kwangu lakini hana pesa. Unasikia? Huyu mwanamume amekuja kwangu lakini hana mali. Huyu mwanamume amekuja kwangu lakini hana uwezo si wa tendo la ndoa. Unasikia mambo kama haya. Sasa utaona kwamba mazungumzo ambayo yanatokea mtu hajaolewa na ni binti, ni dada, uelewe hayatabadilika sana. Anaweza kuendelea na tabia ile, na imeonyesha katika maisha halisi kwamba itaendelea tabia kwa muda mrefu. Ni lazima mwanamume hajaoa aangalie huyu mwanamke kama anaweza kumsema vizuri kwa watu, anaweza kumsifia, anaweza kumsema vizuri, hata kama sio profesa, anaweza akamsifu kama profesa. Hata kama sio mtumishi wa Mungu mkubwa, anaweza akatangazia watu, nina mtumishi wa Mungu mkubwa anakuja kunioa. Na vivyo hivyo ukimuoa atakuja kusema hivyo hivyo kwa watu, nina mtumishi mkubwa mzuri sana wa Mungu. Na utashangaa unaalikwa kuhubiri, lakini maneno ni maneno yamezungumzwa. Wanaanza kusikiza sana, sasa walisema mtumishi mkubwa, kumbe hamna kitu. Lakini sifa hizi ndio zinalinda hiyo ndoa. Haleluya. Sasa ninashangaa kuna wanawake wanaishi na wanaume lakini hawezi kuzungumza jambo jema kuwahusu. Kila siku akiamka, akituma message kwa watu, akiongea na watu, akitumia WhatsApp nini, anafanya vitu vya ajabu, anaongea mambo ya ajabu. Alafu nasema inaitwa ndoa. Hapana, nasema kwa jina la Yesu, hiyo sio ndoa. Ndoa takatifu lazima mwanamume mwanamke amsifu, na ndio maana tunamsifu Yesu. Sasa alisema kwamba waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akalifia, akamwaga damu yake. Na unaona sisi kwa badala ya hii hapo kwa sababu ya kutupenda sisi tunamsifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mwanamume amempenda mwanamke, tabia mojawapo ni mwanamke kumsifu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba anapopita malangoni watu husema ni mme wa fulani. Unanielewa? Akipita tu malangoni, akipita kwenye malango ya watu, akizunguka mji, akitembea kwenda huku na huku, wanasema huyo ni mme wa fulani. Kwa nini? Kuna kitu wanakizungumza kumhusu chenye sifa. Sasa kama watamsifu, watasifu mwanamke, wanasema ni mume wa fulani. Haleluya. Na akiwa mbovu watasema huyu si ile unasikia dada anapita hapa, huyu ndio mume wake. Yale yale. Kwa hivyo lazima mwanamke awe na tabia ya kumsifu. Ukikuta kwamba anakusema vibaya kwa ndugu, dada, kaka, wadogo zake, wakwe, kanisani, kwenye huduma, kwa marafiki zako, ujue uko hatarini. Kama hujamuoa, hebu piga hatua nyuma alafu fikirie vizuri. Nakushauri lakini nakufundisha pia. Piga hatua nyuma, hebu jaribu. Na ndio maana Mungu akitaka mtu amuoe mwanamke fulani, huwa anamuunganisha naye kwa muda. Na unakuta wakati mwingine mko kwenye huduma moja, wakati mwingine mmekutana kwenye makongamano wapi na wapi, mnaendelea kwa muda, na unakuta katika hali hiyo utakuwa unapata taarifa za namna anavyokusema, namna anavyokuzungumza, namna anavyofikiria kukuhusu, anasemaje. Sasa utakuta Mungu anawaunganisha ili aitafute tabia ya huyo mwanamke itakayoendana na maisha yako. Ukiona hiyo tabia ya kukusema vibaya ipo, ya kukuhisia vibaya ipo, kila siku anachunguza simu yako kama ina SMS ipo, kila mahali anazungumza habari zako, mara sijui nini haujui kuongea, mara sijui haujui kuvaa vizuri, mara haujui kunyoa nywele vizuri. Kama anayasema hayo, usifikiri kwamba ukimuoa eti sasa ataanza kubadilika na kusema vizuri. Ni marufuku. Ninakuambia ninachokijua. Haleluya. Ndio maana Mungu anakutanisha na watu mapema ili kwamba hivyo vitu viende. Utakuta kama Mungu amekusudia maisha yako yawe salama, anakutanisha na mwanamke ambaye atakusema vizuri na anakuamini 100%. Hatawahi kuwaza kwamba una mwanamke mwingine, hatawahi kuwaza kwamba una kitu kingine tofauti na hiki. Hivyo ndivyo Mungu anaunganisha watu kwenye ndoa, kwa sababu mwanamke lazima awe na sifa ya kumsifu mume wake, kumsema vyema, Kusema maneno mazuri, ni mtumishi mzuri wa Mungu, ni mtu mkubwa wa Mungu, Bwana anamtumia, aye Mungu alinibariki, hakika nimepata dhahabu. Ukiona anaongea vile, uelewe kwamba huyu mwanamke hakika ana maadili ya kuolewa na wewe. Sasa hicho ni kigezo namba 3 nimekisema, ni kwamba lazima mwanamke awe na uwezo wa kusema vizuri. Anakutangaza vipi kwa marafiki zako? Anakusema vipi kwa wazazi? Wazazi wako mwenyewe mwanaume. Anakusema vipi kwa wazazi wake? Anakusema vipi kwa ndugu zake? Anakusema vipi kwa binamu na wengine? Anakusema vipi kanisani, kwenye huduma? Unapokuwa umesafiri, anaongea nini habari yako? Unapokuwa umeenda popote, umeenda mjini au haupo tu mazingira hayo, anaongea nini kwa habari yako? Ukikuta anasema habari mbaya kukuhusu. Nimeshangaa na kanisa la Mungu, mambo ya ajabu sana. Watu wanakuja paka kwa watumishi wa Mungu wanawasema vibaya waume zao. Ukifuatilia hadithi unakuta ni uongo. Unakuta kabisa huyu mtu anasema uongo, wala mume wake hayuko hivi. Haya mambo nimeyakuta katika kanisa mpaka ninashangaa. Kumbe ndio maana Yesu alisema mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Hii ndio tabia zinafanya watu waachwe siku ya mwisho. Unyakuo unakuja, anaachwa mtu mmoja, kwa sababu ndoa haipeleki mtu uzimani, ila maisha aliyoishi mtu ndio yatampeleka pabaya au mahali pazuri katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Nimesema jambo lingine ni kwamba ni lazima mwanamke atolewe huru kutoka kwa watu wake na awe na shauku ya kuishi na wewe. Unajua kuna wanawake ambao huwa hawana shauku ya kuishi na mtu. Kuna wanawake ambao wana haja na kulala na mwanamume ila hawaolewi. Kuna wanawake wana haja kulala na mwanamume wapate mtoto ila hawataki kuolewa. Sasa ukilazimisha njia yako kamuoa na kusudi lake lilikuwa hilo, hiyo ndoa haiendi mbali na hata kusumbua sana. Ndivyo alivyo. Kuna wanawake ambao wanakuja kwa wanaume ili apate pesa, akishapata pesa imeisha. Kuna wengine wanakuja kwa mwanaume lakini anatafuta kuharibu vitu fulani kama Delila. Delila hakutaka kuolewa. Haleluya. Delila hakutaka kuolewa. Yeye alikuja kuvuruga mpango wa Mungu katika maisha ya Samson. Na wanaume wengi wamejikuta kwenye shida kwa sababu hawajawahi kutafuta kama kweli huyu mwanamke anataka kuolewa, anataka kuishi na mimi. Yani anafunga mkataba, anaandika mkataba, anafunga agano la miaka pengine 60 ijayo au 70 ijayo. Watu hawajawahi kufikiria vitu hivi. Na unakuta unamchukua tu mwanamke, unamvamia, unampenda, ana shepu, sijui nini, anafanana vizuri, anajua kupaka mdomo rangi, anajua kuweka nywele vizuri, anajua kuweka mazingira ya mwili wake vizuri, nakshi wanasema eh? Anajua kujinakshi. Mungu atusaidie sana. Inabidi nicheke kwa sababu vitu vingine vya kucheka wala sio vya kulia. Sasa unafikiri kwamba ndio maisha, kumbe mtu huyu hata hana haja ya kuishi na wewe, anawaza vikiharibika. Ukiona mwanamke anawaza vikiharibika njiani ameenda zake, ujue huyu hakuwa na mpango wa kuishi na wewe. Kwa sababu mtu kama ana mpango wa kuishi na wewe kwa lolote, mtazamo wake mimi na wewe mpaka siku ya mwisho. Lakini ukiona mtu hata mawazo yake, fikra zake, mtazamo ni kama hana lengo la kukaa na wewe maisha yako yote, hebu usimuoe huyu mwanamke, muache. Hata kama imetangazwa kanisani, furumua iondoke hii, isifungwe. Kwa sababu ni lazima kwanza mwanamke akabidhiwe huru kutoka kwenye familia aliyozaliwa, familia alikotoka, alikolelewa. Watu wa kwao waseme tunakuruhusu. Rebeka akaulizwa, unasemaje? Wamekuja kukuuliza wewe unasemaje? Ah, mimi ninaenda, mkiniachia mimi naondoka zangu, mimi niko tayari kwenda. Alipoachiwa huru, walimchukua saa hiyo, hawakumwacha mpaka kwa Isaka. Ni kwa sababu Rebeka aliachiwa huru. Unajua kuachia huru binti au mwanamke anapoachiwa huru, samahani kusema binti, binti haolewi, binti aendelee kusoma, tafute kazi. Haleluya. Mwanamke ili aachiwe huru kutoka kwenye familia inaitwa baraka. Anaachiwa baraka, anabarikiwa. Kuachiliwa huru kutoka kwenye familia alikozaliwa, alikolelewa, kuja kuishi na mwanamume ni baraka ya kutosha. Yaani hata kama kutakuwa na kizingiti kinavunjwa kwa namna hiyo. Na ndio maana vitu vingine sio vya kuombea, vitu vingine tunaharibu wenyewe. Wewe unamchukua mwanamke unaanza kulala naye, unaishi naye, alafu unataka kusema ndoa ni mbaya. Ndoa inakuwaje nzuri ikiwa mtu hakuachiwa kutoka kwao? Biblia inaonyesha kwamba wazazi waliwaachia watoto huru na kuwabariki ili waolewe.
Na ndio hivyo, mwanamke hachukuliwi mtaani, hapelekwi gesti, hapelekwi kwenye baa, hapelekwi kwenye chumba unacholala umalizane naye alafu muoe. Wazazi ndio wanakukabidhi, wanafurahi, ndugu wanamwachia, wanasema hongera mwanetu, umekuwa, nenda sasa ukaishi na mume wako. Ile baraka ndio inaambatana na huyu ndio inaambatana na huyu nani? Huyu mwanandoa inaambatana na huyu mwanamke mpaka anakwenda kuolewa. Sasa wanatakiwa umwachie huru, na wakishamwachia huru anakuja kwako akiwa na baraka za wazazi na ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii baraka huwa ni ajabu sana. Haimpeleki mtu mbinguni, lakini inasema tu, inatangaza maisha mazuri. Hiyo baraka ni ya kutangaza maisha mazuri katika ulimwengu huu. Maana hawatasema hivyo alafu uende mbinguni. Mbinguni ni kesi nyingine, ni wewe na Mungu wako. Lakini kwa habari ya maisha haya, kule kumwachia ni baraka. Wakamwachia Rebeka kwa amani na furaha, wakampa zawadi, wakampa na wajakazi, wakamwambia nenda zako kwa amani, kaolewe. Na akaondoka akaenda. Alafu pia ni lazima huyo mwanamke awe ana moyo wa dhati wa kushauku wa kuishi na wewe. Yaani nimekwambia kuna wanawake, hii dunia imeharibika watu wa Mungu. Muwe makini watu wa Mungu. Dunia imeshaharibika. Kuna wanawake hawana haja ya kuishi na mwanamume, ila wanatenda matendo ya zinaa tu, uasherati, mambo kama hayo, lakini hawana nia ya kuolewa. Lazima ukitaka kumuoa mwanamke awe na moyo wa dhati na anatamani, ana shauku ya kuishi na wewe. Hiyo ndoa itakuwa salama, na watoto wakizaliwa wataona kweli mama tunaye na baba tunaye, na hii ni nyumba ya kwetu. Ni kwa sababu ndivyo Mungu alivyoasisi ndoa. Haleluya. Na ndio maana Yesu anaonyesha kwamba baada ya kutusamehe dhambi na kutuokoa na kututakasa, ana ishara ya kuonyesha kwamba tunahitaji kumwendea kwa dhati, tunahitaji kuishi naye milele, tunahitaji kwenda mbinguni tukae naye milele. Shauku la kanisa ni kwenda mbinguni. Shauku la kanisa ni baada ya safari hii tufikie uzima wa milele. Shauku la kanisa ni baada ya utumishi wako ufike mbinguni. Shauku la kanisa ni baada ya safari hii ufike uzima wa milele. Kwa hivyo ndivyo alivyo mwanamke kwa mwanamume. Ana shauku nikae naye, niishi naye, tuendee familia. Anaona familia ya kifahari, familia ya nguvu za Mungu, familia ya ufalme wa Mungu, familia ambayo inajua sheria za Mungu, matakwa ya Mungu. Ukiona mwanamke yuko vile, usichelewe kumuoa. Usichelewe kusema kwamba nasubiri. Huyu ni mtu ambaye ni kesi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ningekutolea mifano lakini muda wangu hauruhusu kutoa mifano ambayo imenitokea mwenyewe. Ni lazima awe na dhati, moyo wa kupenda na kufurahi kwamba ataishi na wewe. Huyo mwanamke ukimuoa, maisha yenu yatakuwa salama, hata kuacha, hata kukimbia kwa sababu ya kukosa pesa nini. Na sina maana ukose pesa, Bwana akubariki, lakini ina maana kwamba kukitokea lolote, hata kukimbia, hata pata mwanya wa kusema natafuta mwanaume ili anitoshelezee haya mahitaji na mambo kama hayo. Hapana, alikuwa na dhati ya shauku la moyoni, moyo wake ulikuwa na shauku ya dhati kwamba ataishi na wewe. Mambo ndiyo taja hapo juu ya kuzingatia ni ya kibibilia sana, na hayo ndiyo yanafanya apatikane mwanamke mzuri atakayeolewa na mwanamume wa aina fulani. Maana nimekuambia kuna wanaume wa aina tofauti. Mimi ni mhubiri, mwingine ni mwendesha malori, mwingine ni rubani, mwingine ana maono ya, unanielewa? Kila mtu na mambo yake na tabia na maisha. Kila mtu ana maono yake. Sasa lazima kuna wanaume wa aina fulani na kuna wanawake wa aina fulani wa kuendana nao. Na watumishi wa Mungu hivyo, kuna nabii, kuna mtume, kuna mwinjilisti, kuna mwalimu. Ukachukua mke ambaye anatakiwa kuwa mke wa kichungaji, ukampa nabii, hiyo ndoa haiendi mbali, hata kama ana upako. Ukachukua mwanamke ambaye anatakiwa aishi na mwinjilisti, ukampeleka aishi na mwimbaji wa nyimbo za Injili, unasikiliza kesi zako. Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaharibika kutokana na kwamba hakuwa anaendana, alikuwa haendani na mtu huyu. Mungu Anahitaji mambo haya niliyoyataja, hivyo vigezo wanaume wavitumie kuwapata wanawake walio sahihi kuwaoa ili kuwe na ndoa ya furaha. Hakuna kitu ambacho Mungu anakipenda kama ndoa ya furaha. Sio kupigana makofi kila jioni, mnarushiana maneno, ngumi, mateke, unasikia mwingine kapigwa, mimba imetoka, mwingine kapigwa, meno hayapo, alikuja na meno yote yamepungua, yamefika, yamebaki 10. Hakuna kitu ambacho Mungu anachukia kama vurugu kwenye ndoa, vita na kukosa amani. Anataka furaha kwenye ndoa. Na ndio maana alipomuumba mwanadamu, aliumba vitu, akaanza kuumba mwanadamu. Akapomuumba mwanadamu, alimpeleka kwenye bustani ya Edeni. Na bustani ya Eden ni mahali pa raha, mahali pa starehe, ni paradiso, mahali pa furaha isiyokoma. Unanielewa kweli? Kwa maana halisi Mungu alitengeneza asili ya ndoa kuwa furaha. Hakutengeneza ndoa ya vita, ngumi, kuchomana visu na kupigana na chupa na vitu vya namna hiyo. Hakutengeneza ndoa pawe mahali pa vita, uwanja wa ngumi. Alipatengeneza kuwa mahali pa furaha, ili watoto wawe na furaha, ili ufalme wa Mungu ujengwe ndani ya ndoa na kisha kanisa la Mungu liwe imara. Kwa sababu unachokiona kwenye ndoa ndivyo kanisa linavyokuwa. Kama ndoa ni vurugu, watoto ni vurugu, kanisa linakuwa na namna hiyo. Kwa sababu hakuna tunatokea wote kwenye ndoa, hatutoki mbinguni tukadondoka hapa, tunatoka kwenye ndoa huko. Kwa lugha rahisi, lazima mambo haya yazingatiwe niliyoyasema, ili kuwa na ndoa ya furaha. Mpango wa Mungu katika ndoa sio vurugu, sio vita, sio kuachana, sio michepuko, sio ukahaba na uzinzi, sio kuuana, sio kufa kabla ya muda au kumuua mwenzako kabla ya muda. Hapana, sio kwenda kwa wachawi, kutafuta dawa ya kummaliza au dawa ya kumtengeneza asitafute wanawake wengine au dawa ya kumtengeneza asitafute wanaume wengine. Haukuwa mpango wa Mungu huo katika ndoa. Ndoa ilikuwa ni mahali pa furaha, mahali pa furaha, na ndoa ilikuwa ni furaha, na Mungu anahitaji ndoa iwe na furaha. Ndiyo Biblia inasema. Haleluya. Na ni lazima uelewe kwamba mwanamke anapoolewa mahali, anakuja na tarajio moja, anakwenda kupata furaha na amani. Na mwanaume anapooa anatarajia pia hivyo kwamba ni furaha na amani. Lakini nataka niseme kwamba usipozingatia vigezo vya kuoa na kuolewa, vigezo kwamba huyu mwanamume ananifaa, huyu mwanamke ananifaa, hakuna mambo ya kuwa rohoni alafu ninasema Bwana alinipa rohoni na mimi nitaishi rohoni. Uongo. Ni lazima uzingatie vigezo vilivyoandikwa kibiblia. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, ni mwanga wa njia zetu. Neno la Mungu ni kioo, ni nyundo isagayo, ni zaidi ya upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni moto ulao. Neno la Mungu ndio kioo cha maisha yetu. Ukitaka kujua kuna kosa, tafuta neno la Mungu lisome, utaelewa hapa kuna kosa. Linamulika kila mahali. Sasa kuna tatizo ambalo linaonekana katika kanisa, kana kwamba kanisa la Mungu watu wanafikiri kwamba kuoa au kuolewa ni jambo la kawaida tu kulichukulia unavyotaka kulichukulia. Sivyo ilivyo. Lazima kuzingatia vigezo vya mwanamke anayestahili kuolewa na mwanamume wa aina fulani. Na ukishazingatia vigezo utaweza kufikia hatima njema katika ndoa. Na makusudi ya Mungu katika ndoa ilikuwa ni furaha. Haleluya. Naamini kwamba umeelewa mambo mengi. Naamini umeyajua mengi, umeyasikia mengi, na utapata kuzingatia mambo haya. Kama wewe ni mwalimu wa neno, ni mtumishi wa Mungu, ni vizuri wafundishe vijana, wasaidie. Ni vizuri waeleze wanawake, waeleze wanaume. Lengo la Mungu ni kuwa na ndoa yenye furaha ambayo inatimiza mapenzi ya Mungu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, chini ya uongozi wa Kristo, chini ya uongozi wa Mungu aliye hai. Na lengo la Mungu litimie, ni lazima vigezo vifuate. Ukizingatia, hakuna bidhaa inapelekwa sokoni bila vigezo kufuatwa, si ndio? Wanaita TBS, Tanzania Bureau of Standards, wanasema vigezo vizingatiwe kuzalisha dawa ya aina fulani. Vigezo vizingatiwe kuzalisha kitu cha aina fulani. Vigezo vizingatiwe Ili kutengeneza dawa ya meno, si ndio? Haleluya. Hasa vigezo lazima vizingatiwe. Mwanamke wa aina gani ataolewa na mchungaji? Mwanamke aina gani atakayeolewa na askofu? Mwanamke gani atakayeolewa na mwinjilisti? Ni mwanamke wa aina gani atakiwa kuolewa na mwimbaji wa nyimbo za Injili? Mwanamke wa aina gani ambaye anatakiwa kuolewa na nabii wa Bwana? Haleluya. Nani anataka, mwanamke wa aina gani anatakiwa kuolewa na mtume? Tuache mambo ya sura, umbo, rangi, shape, anajua kuvaa, anajua sio kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Anajua. Tuache hayo mambo. Ni mwanamke aina gani anafaa kuolewa na mwalimu wa neno la Mungu? Anafaa kuolewa na mtu ambaye ni engineer. Lazima tuwe na mtazamo ambao ni wa kibiblia. Ndio maana Mungu alisema wa kufanana naye. Unajua kufanana ndio maana yake sasa. Kufanana naye. Wataendana, atamfaa, atamlingana, complementary, atamlingana. Kigezo cha kwanza nimesema amfae. Mwanamke lazima amfae mwanamume ili aolewe naye. Cha pili lazima aendane. Tatu, amfanane. Bwana Yesu asifiwe. Aweze kumlingana. Nimesema kumfaa, kuendana, kumlingana. Bwana Yesu asifiwe. Kumfaa, kuendana, kumlingana. Kumfaa, kuendana na kumlingana. Ni lazima haya mambo yazingatiwe ili ndoa iwe ya furaha. Na ndio maana Mungu ameandika kwenye Biblia wa kufanana naye. Hakuwahi kusema awe mweupe, awe mrefu, au muwe tall wote, muwe wafupi kama nyundo wote. Hakuwahi kusema hivyo. Hakuwahi kusema muwe wapana viuno na vichwa viwe vipana. Hakusema haya mambo. Awe na kazi kubwa kuliko wewe. Hakuwahi kusema hayo. Kumfanana hasa katika maeneo hayo, ataendana, atakulingana, atakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba umebarikiwa sana. Naamini umeelewa. Naamini umejua. Naamini umefahamu. Na wasaidie vijana, na kwenda kuna mtu ambaye ameshaharibu maisha yake kwa sababu hakujua haya mambo. Unajua pia kanisa nalo linafundisha mambo mengi. Nimegundua kanisa linafundisha mapenzi kabla hata ya ndoa. Linafundisha watu mapenzi badala ya kufundisha watu misingi ya ndoa, misingi ya utakatifu katika ndoa, misingi ya kimungu katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumfundisha mtu kutumia mwili wake. Si mwili aliumbwa nao, na aliumbwa alafu anajua namna ya kuutumia. Huwezi kumfundisha kwamba fanya hivi A B C D. Hauwezi kumfundisha mtu mambo kama hayo. Fundisha misingi ya kiroho, misingi ya neno kuhusu ndoa. Watu waishi hicho kitu, watafanikiwa tu, watafika wanakoenda. Mambo mengi yameharibika kwa sababu watu hawaendani, hawafanani, hawalingani. Haleluya. Mwanamke hamlingani mwanamume. Mwanamke haendani, mwanamke hamfai. Fikiria umeoa mtu alafu hakufai. Fikiria umemuoa mtu alafu haendani na wewe. Fikiria umemuoa mtu ambaye hakulingani. Yaani hawezi kulingana tabia zako, hawezi kulingana maisha yako, hawezi kulingana huduma ulionayo, hawezi kulingana tabia zako, hawezi kulingana mfumo wa fikra zako, hawezi kulingana tabia na maisha yako. Hawezi tu kukulingana, ni kitu ambacho hakipo. Unaweza kuishi katika ndoa namna hiyo? Ndio maana vijana wengi wameharibika. Ninatoa ushauri, nimesema kwa neno la Bwana. Bwana akasema, nitamuumbia mtu atakaye mfanana. Akaumba wanyama, akampa Adam awape majina. Alipomaliza kuwapa majina, anasema lakini hakupatikana mtu, hakuonekana mtu, hakuonekana chochote kilichomfanana. Hivyo nitamuumbia msaidizi atakayemfanana. Bwana akubariki sana. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Katika jina la Yesu. Amen.